Bana, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Young Africa pata ushindi mnono kweli kweli wa mabao 3-0. Pamba wenyeji wa mchezo. Hoi, mambo ni mazito kweli kweli. Tuko naye hapa chuma cha Mjerumani, utakwenda kusikia mengi na mazuri. Dakika 90 zilikuwa za namna gani, lakini nini hasa ambacho amekiona kuelekea dabi ya Kariakoo? Mambo ni mazito kweli kweli, lakini kabla sijazungumza naye chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
Yes, ni kimoja Tanzania.
Bana, nje ya ardhi ya Dar es Salaam, Yanga amekwenda ugenini, ameonyesha ubabe, mabao 3-0.
Yeah.
Ni mbungi aina gani? Kwa sababu wakati mpira unaanza tulikuwa tunajadiliana mimi na wewe, Yanga mbona kama hii mechi wamebadilisha sana kikosi, haiwezi kuleta shida. Ilikuwaje kwenye dakika 90?
Kifupi naweza nikasema tu kwamba kocha Hamdi alikuwa anawavuta kwenye 18 Pamba, nao wakaingia mazima wakiamini kabisa kwamba wanaweza wakashindana na Yanga, lakini ambacho kimekwenda kuamua ni ubora wa Young Africans.
Okay. Yes.
Ukitazama katika kipindi cha kwanza, yes, ni kweli hata washabiki walishangaa kuona rotation ya kikosi cha Hamdi, pengine anataka kitu gani, lakini kadri ambavyo muda ulivyokuwa ukisonga imedhihirika wazi kwamba Young Africans kutokana na rotation ambayo ameifanya, ndiyo maana halisi ya kuwa na kikosi kipana.
Ndio. Okay. Yes. Yeah.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Kikosi kipana ambacho ni bora, sio rundo la wachezaji.
Okay.
Kikosi kipana ndicho ambacho kimekwenda kuonekana.
Kipana. Yes.
Yes, ni kweli kipindi cha kwanza utakuja kuona kwamba kulikosekana ubunifu mkubwa kwenye finishing, hasa namna ya kuwatekenya Pamba waweze kucheka kwa pamoja, ndiko ambako kuna changamoto.
Yes.
Unaona mashambulizi mengi sana ambayo Young Africans walikuwa wakiandaa kwenye finishing, kulikuwa kuna changamoto kuyamaliza kwa ubora, na ndio maana utakuja kuona takriban dakika 20 Young Africans ilikosa hata shoot off target, kwa maana ya kwamba namna ambavyo Pamba walivyoisoma Young Africans na kuwakaba, kuwafanya wasikae sana kwenye nafasi na kuweza kuliangalia goli katika eneo, tunasema kwenye engo ambayo ni nzuri, yani possible angle.
Okay. Ndio. Yes.
Mara nyingi Young Africans walikuwa wakifika kwenye kwenda kuattack kwenye 18 yard wanatazama ni impossible angle, wakafeli kabisa.
Yes.
Lakini unakuja kuona kipindi cha pili, yes, waje kupata idadi ya magoli mengine na kuwalainisha kabisa Pamba, ni kutokana na sababu ambazo zimefanyika, quality ya improvisation ambayo anayo mtu kama Azizi, si ndio, na wengine baada ya kuingia tukaanza kuona kwamba sasa hawa watu wameshacheka kwa sababu wanatekenywa.
Cha pili, yes. Stefano Aziz Ki.
Ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Ndio.
Unalipata vizuri? Maana kuona ucheke kama unatekenywa, maana yake huna bandama.
Vizuri sana. Yes.
Sasa tumeshuhudia kumbe Pamba na bandama bwana. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Okay.
Sasa naweza nikasema kwamba timu yenye kikosi kipana, narudia tena, ni wananchi Young Africans.
Yes. Yes. Okay.
Na mchezo huu wa leo tumekwenda kushuhudia intensity ya hali ya juu sana.
Yes.
Mbali na kwamba GSM amedhamini Pamba, lakini ambacho kimekwenda kuonekana ni ubora wa Yanga ambao umekwenda kuamua mechi kwenye matukio sahihi.
Okay.
Kwa sababu leo ukisema Azizi goli ambayo amelipiga na mbali, amewahi kumfunga Manula goli kama set play maeneo kama yale yale, yani kapiga safi kabisa na sio mara moja.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakuja kuona jinsi gani ambavyo ubora wa Young Africans umekwenda kuamua.
Yes.
Na niseme tu kwamba hii Yanga hii ndio iwe timu ya mfano wa kuigwa, timu nyingine kuangalia hawa jamaa zile kevu wanazipigaje, unanipata namna ambavyo wanavyoshambulia, wanashambuliwaje.
Yes.
Kwa sababu moja kati ya mechi ambayo kocha Fadlu Davids amekuwa na kazi nayo sana kuliko ya kesho, si ndio?
Okay.
Ni hii. Yaani Fadlu Davids mechi ya Yanga ndio inayomuumiza kichwa zaidi, anaifanyia assessment zaidi kuliko mechi ya Coastal Union.
Yes.
Sawa? Na hii mechi hata wachezaji wa Simba Arusha wamefurahi vibaya mno.
Yes.
Kwa sababu kuna ule mpira na timu inashinda, Kwa uwazi.
Yeah.
Timu inashinda, hakuna kadi nyekundu. Timu inashinda sio kimichongo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo nao wanajikuta wana enjoy camp kuitazama Young Africans.
Ndio.
Yaani Yanga kuitazama inaburudisha. Yanga kuitazama inakufurahisha.
Ndio. Kwa hiyo Simba umefurahia kuona pira la Yanga.
Unanipata vizuri? Yes, sheke. Ukichukia hapa basi inabidi nikupeleke Chama dispensary kwa sababu kidogo utakuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Unanipata vizuri? Lazima uenjoy soka kwamba sasa hawa jamaa wana kitu na watafika mbali.
Sana sana. Yes. Okay.
Ni kitu cha hatari sana. Nilishawahi kusema moja kati ya udhaifu wa kikosi cha Simba ni kushindwa kuwa na kikosi bora kipana.
Ndio. Ndio.
Watu wanaongoza goli tatu wanaopasha huko, ukiwapeleka Simba wanaanza kikosi cha kwanza na hakuna wa kuwatoa.
Ala.
Yes. Ni ukweli usiopingika Cisco.
Okay.
Yaani Young Africans inaongoza goli tatu. Wanaopasha huko nje wakienda Simba kikosi cha kwanza.
Akina Chama, kina Musonda.
Unanipata vizuri?
Mno.
Na natumai tu kwamba wengi wamejifunza mengi.
Yes.
Sasa hakuna matusi mabaya ambayo ameyafanya Aziz Ki leo kumfundisha Ateba.
Okay.
Ateba ukiangalia height yake hafanyi kile ambacho anachokifanya Aziz ambaye ni mfupi kama mimi. Unamwona Aziz anakwenda kuruka free header. Ateba haruki.
Okay. Na bado ana mwili ameenda hewani.
Wanapata vizuri. Na bado ana mwili bouncer yule lakini anashindwa.
Yes.
Maana yake nini? Quality babu. Wanapata vizuri. Sasa Azizi amemfundisha Ateba tunafungaje kuwa na mwendelezo.
Ndiyo Ibrahim Ambokile.
Leo amemfikia Ateba.
Ndio.
Wanapata vizuri.
Ndio.
Yaani mpaka dakika hii ukichanganya takwimu zake za assist mpaka na magoli, sheke, unaona kabisa Ateba kaachwa. Hata kama Ateba ni striker, tusidanganyane hapa. Mastriker duniani kote wana assist.
Ndio.
Mastriker duniani kote wanafunga.
Ndio.
Ukiza mbona namfananisha huyu striker huyu advanced playmaker? No. Kuna wakati uko kwenye impossible yangu assist.
Ndio.
Je, assist za Ateba zikoje? Unanipata vizuri? Kwa hiyo hili ni anguko.
Mno.
Hili ni anguko kwa Simba Sports Club.
Ni anguko. Ndio.
Narudia tena kupitia Data Sports.
Ndio.
Kama Yanga isipochukua ubingwa, mimi nimeanza kuitangazia Yanga ubingwa kabla ya bodi ya ligi.
Okay.
Mapema kabisa. Kama Yanga Africans isipochukua ubingwa mbele ya Simba hii dhaifu, shekhe, engineer wenzake wote waondoke madarakani.
Yes. Ndio. Nini hasa ambacho Yanga wanatuonyesha ama picha gani ambayo wanatupa kuelekea kwenye dabi? Maana hapo umeigusa Yanga na dabi kidogo. Sasa nauliza swali ili utupe mengi kweli kweli kuelekea kwenye dabi.
Yeah.
Yanga hii wakati mchezo unaanza ni kana kwamba wamehifadhi nguvu za wachezaji wao kuelekea dabi.
Yeah.
Hata ukitazama mabadiliko ambayo yalikuwa yanafanyika, mwalimu kama vile alikuwa na save energy akina Mzize kuelekea kwenye dabi. Bana, nini wanatupa wananchi?
Yeah.
Picha gani wanatuonyesha?
Kwanza inategemea siku hiyo wameamkaje.
Okay.
Kama Yanga hii yenye kikosi kipana ikiamka vizuri mbele ya Simba hii chuma cha Mjerumani, sitaki lawama, sitaki kesi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii mechi hakuna mtu atakayemuuma na kuonekana hana maana tena ndani ya Simba Sports Club kama uongozi ulioko madarakani kwa hivi sasa waliochaguliwa na wanachama, kwa sababu maswali yatakuwepo ni mengi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo maana yake nini?
Yes.
Ni kweli kuna viongozi ambao ni sabotage ndani ya Simba, lakini sitaki kuamini katika hilo. Kwa nini siamini? Ubora wa wachezaji ambao wameletwa ndani ya Simba, je, wanaweza kukompiti na kina Azizi? Wanaweza kukompiti na kina Pacome? Hapo leo Yanga inashinda 3, Pacome hayupo.
Pacome. Na hata kwenye benchi hayupo.
Hayo ni matusi makubwa. Ni matusi makubwa sana kwa uongozi wa Simba.
Ndio.
Yaani Young Africans inashinda wakati ina baadhi ya wachezaji bora sana wameanzia benchi, wengine hawapo hata kwenye substitution hawapo.
Ndio.
Sasa tuulizane hapa. Wewe unao watu?
Hatari.
Unao watu? Ndio maana nasema kwenye hii dabi labda itokee, yani labda itokee siku mbaya kazini kwa Young Africans.
Majibu magumu. Okay.
Lakini kwa namna ambavyo naangalia operation yote ya Young Africans kwenye maeneo yote, sioni sipona salama salimini. Inaweza ikaingia kwenye rekodi Simba kama isipokuwa makini kwenye dabi hii. Kwao Simba kushinda ni muujiza, Yanga kushinda kwenye dabi ni jambo la kawaida.
Ndio.
Unanipata vizuri? Sasa kikitokea kipigo hiki cha Pamba kwa Simba Sports Club, yani tatu tu mkoba, yani tatu fresh, Wametulia. Benjamin Mkapa atoke kiongozi pale wa Simba. Amini ninachokwambia.
Kwa nini asitoke na wakati wanatengeneza timu?
Itabidi watoe maswali sahihi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Leo ukiniambia timu inatengenezwa, ingekuwa ni timu ambayo wakati Young Africans inachukua ubingwa haina masponsa. Kwa sababu Yanga inachukua ubingwa, Mo Dewji yupo fadhili wao, si ndio?
Very, very. Yes. Ndio.
Young Africans inachukua ubingwa, sponsor wengine wapo.
Ndio.
Sasa maana yake nini? Maana yake uongozi wa Simba unafeli kwenye sajili zao, au hakuna cash pesa ya kuingia sokoni kuleta watu wa maana.
Okay.
Sisco, sikiliza.
Ndio.
Hii Simba imeingia robo finali, hii ni ya 6.
Very sure.
Nitajie mchezaji ambaye amecheza robo finali hivi karibuni huko Simba kutoka timu nyingine, nitajie ambaye Simba wamemsajili kumuondoa huyo Kapombe, ukimuondoa sui nani, nitajie kacheza robo finali, mlete, nitajie. Na kama yani ambaye ni kule ni yani kule ni regular, anaanza yani muda wote anaanza, kaja Simba, nitajie.
Ateba Mbida.
Ateba kacheza robo finali ipi?
Ateba alicheza na USM Alger mpaka fainali.
Ah, we subutu yako. Yani usuma kabisa.
Si alikuwa kwenye kikosi?
Nisikilize.
Alikuwa pati namba lakini alikuwa ni sehemu ya kikosi.
Ndio maana nikasema sitaki mchezaji ambaye anakalia mbao ndefu. Wanapata vizuri.
Ndio.
Yaani yule anaanza daily anacheza, Simba ameenda kupokonya ameleta. Yanga sio kupokonya Pacome?
Yes.
Yanga sio kupokonya Azizi?
Yes.
Yanga mpokonya Chama.
Yes.
Unalipata vizuri? Chama sikaenda Yanga. Simba sikatoka robo finali, si ndio?
Yes.
Nitajie wa Simba. Maana yake nini? Simba kuna siasa nyingi. Baada ya kufeli sokoni wanasema wanaandaa kikosi, ni uongo. Hawa ngoja wafungwe. Akili zitakaa sawa. Na wakifungwa hawa, wakifungwa tutakwenda kujua matatizo yote ambayo yanaendelea Simba.
Mengi.
Kwanza sasa hivi kuna mgogoro kati ya uongozi wa Simba na jengo la Kariakoo, kati ya wale watu ambao wamepanga.
Okay.
Litakuja kufurumuka tarehe 8. Ni swala la muda.
Bana, ni swala la muda. Tarehe 8 kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Kila kitu kikienda vibaya kwa Simba mengi yatazungumzwa, lakini je, kienda vibaya kwa Yanga nao pia wana la kulizungumza baada ya matokeo kuwa mabaya. Lakini Ibrahim Ambokile, tulitazama vizuri dakika 90. Mimi nataka uniambie kwako nani alikuwa man of the match ambaye ameupiga mwingi sana?
Yes, kwangu mimi ukimwondoa Aziz ambaye amefunga goli 2 kuingia second half, Young Africans inao wachezaji wawili ambao kimsingi wamefanya kazi kubwa sana.
Yes. Yes. Ndio.
Awali niliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba matokeo mabovu ya Young Africans msimu huu ni kutokana na kumkosa kiungo mwajibikaji kwa asilimia kubwa kiwanjani na kwa usahihi, Max Nzengeli Mpia.
Ndio. Okay. Yes.
Yule bwana mdogo Max kwangu mimi leo ana deserve kuwa man of the match, lakini kama wahusika wameona ha deserve, Young Africans wako wawili pamoja na Aziz, lakini kiuhalisia mchezaji ambaye amepiga kazi ya kutosha leo hii, na hii ni balaa, ameanza kurudi huyu jamaa Max.
Ndio. Yes. Ndio. Bana, leo amepiga kazi kubwa sana.
Max ndiyo ana deserve kuwa man of the match kwangu mimi kwa kazi ambayo ameifanya kwenye pasi 14 ambazo Young Africans walipiga kwenye mechi ambayo Simba inafungwa goli 1-0.
Yes.
Sawa, ile pasi 14 ndo namuona Max sasa amerejea.
Amerejea.
Hii ni bomu lingine na hatujipa kukanyagia patakuwa wapi?
Ndio. Kwa mara ya kwanza Jonathan Ikangalombo, mwamba kweli kweli huyu, leo amepata nafasi ya kucheza dhidi ya Pamba Jiji.
Yeah. Ndio.
Nini hasa ambacho umekiona kwake na nini hasa ambacho kitakuwa kitu kikubwa atakachokiongeza ndani ya timu ya Yanga?
Ya Ikangalombo, kwa namna ambavyo nimemuona leo, namna anavyopokea mipira, namna anavyokaa na mpira, namna anavyoachia mpira kwa wakati na pasi zake ambazo ni accuracy.
Yes. Yes, doctor. Ndio.
Kimsingi ni mchezaji mzuri, lakini tumpe muda, bila kusahau kwamba Ikangalombo kazini kwake kuna kazi.
Okay. Kuna kazi.
Ili apate namba Yanga Afrika sio jambo dogo.
Yes. Ni kweli.
Yaani mchezaji yoyote sasa hivi kumpeleka Yanga awe attacking midfielder. Unajua uhakika wa Yanga sasa hivi kupata pale sasa hivi, yaani labda itokee uwe kwenye eneo la striker.
Yes.
Yaani ufanye unavyoweza uwe na kitu tofauti kuliko Dube.
Yes.
Lakini kwenye attacking midfielders ni eneo ambalo hata Chama linamtesa. Hakuna asiyejua ubora wa Chama.
Ndio.
Lakini mpaka dakika hii anakuwa ni mtu wa kuingia baadaye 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 kwa sababu ya ubora wa eneo lile. Sasa Ikangalombo Je, anaweza kumtoa Clement?
Okay. Mzize.
Anaweza kumtoa Pacome Zouzoua? Kwa hivi sasa acha ipite ligi iendelee.
Okay.
Hata kama tukiona kitu chake bora, lakini kwenye kuja kumjaji kwenye namba pengine msimu ujao.
Okay.
Ila kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye ameonekana anacho kitu. Licha kuwa amecheza kwa muda mchache, lakini yes, anaonekana kitu.
Bakari Nondo Mwamnyeto leo amepata nafasi, kiwango chake bado kiko bora ama na yeye kuna mapungufu mengi ameyaonyesha?
Yeah. Kimsingi kwa leo sijaona changamoto yoyote kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Okay.
Kulingana na namna ambavyo Young Africans waliwini zaidi katika kuweza kuwafanya Pamba wasiwashambulie kwa hatari zaidi, licha ya kuwa walikuwa wamepata sana short of target.
Yes.
Lakini ukiangalia katika majukumu ya kiutendaji sijaona mistake ambayo ya kusema sasa Bakari Nondo ni ovyo. Mimi uzuri wangu ukiharibu nakwambia.
Okay.
Ukifanya vizuri nitakwambia. Walipata vizuri, lakini kwa hiki ambacho amekifanya Bakari Nondo Mwamnyeto ni vile tu ambavyo wananchi Young Africans wanapenda kumhukumu katika makosa ambayo alishapita.
Ndio.
Na hii imepelekea hadi kwa baadhi ya makocha ambao wanakuja na mitaala yao, licha kwa ni mtihani ule ule wa kucheza, wamekuwa kama hawamwamini mwamini.
Yes. Ndio.
Lakini kiuhalisia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kwangu kwa mechi ya leo sijaona weakness yoyote.
Yes.
Sijaona weakness yoyote. Mfano leo mtu ambaye amefanya lile boka, kama Pamba angepata goli alikuwa ni Ibra Bacca.
Yes.
Sasa lile tukio angefanya Bakari Nondo Mwamnyeto, hey, Wanayanga wote wangemtukana yule ndugu yangu mengi sana, lakini Ibra Bacca amekwenda kufanya ile tukio.
Ay, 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 ay. Bana, maneno yangekuwa mazito.
Bahati nzuri ambaye alikuwa anakwenda kushambulia hakuwa na umakini wa kuangalia nini akifanya na kwenda kumaliza shambulizi kwa wakati.
Hakuwa na umakini. Yes, ni kweli.
Yes.
Okay, tumalizie kwa Mudathir Yahya Abbas. Leo amepata nafasi ya kuanza, lakini ametengenezewa nafasi nyingi sana, ama kulikuwa na mipira mingi sana anaikuta, lakini ilikuwa ilengi lango. Lakini kiwango chake pia kwa ujumla, Mudathir Abbas alikuwa miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya Yanga. Kiwango kiko pale pale ama kuna namna na drop?
Ninachoweza kusema kuhusiana na Mudathiri ni kwamba wananchi Young Africans msimu huu unaelekea ukingoni.
Yes.
Ni muda sahihi wa uongozi wa Yanga kupitia Engineer Hersi kuhakikisha kwamba wanapata kiungo namba 8 mwingine bora kuliko Mudathiri.
Yes. Ndio. Okay.
Unanipata vizuri? Kwa sababu Mudathiri ukiangalia msimu huu amekuwa na kiwango cha kawaida.
Yes.
Sio Mudathiri ambaye aliingia msimu uliopita mechi yake ya kwanza TP Mazembe alikuwa na uwezo wa kushuti sehemu ambayo kutegemea imo.
Yes.
Mudathiri wa msimu huu amekuwa na changamoto ya kupoteza pasi, amekuwa na changamoto ya kukaa na mpira bila sababu za msingi, amekuwa na sababu ya kufanya faulu ambazo ni za hovyo, amekuwa hana bahati nzuri ya kuweza kupiga shot on target kwa asilimia kubwa, tofauti na Mudathiri yule.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Okay.
Na ndio maana mpaka dakika hii kwenye mechi ya 22 hii Mudathiri ana goli 2. Ukiangalia Mudathiri ambaye wa mechi 22 zilizopita ana goli zake 5 na assist za kutosha.
Ndio.
Maanake kama sitokosea alifunga goli 8 au 9. Ukijumuisha mabao kwa asilimia kubwa ni kama alifika kwenye 10 au 12.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kuona nini kwamba kasi yake imedrop. Maana yake nini? Young Africans wana kila sababu ya kuingia sokoni kutafuta wabadala wengine, kwa sababu hata kwa Dr.
Okay.
Khalid Aucho kuna kila sababu ya kuweza kumpata mtu ambaye anaweza akaswitch katika lile eneo, kwa sababu Yanga hii ikiwa na Mudathiri namba 8, Duke Abuya akicheza namba 6, timu inakuwa haina ubora wa kukamata mchezo, kwamba uone Yanga uwanja umeinama kwa mpinzani.
Yes. Haina ubora, yeah.
Yanga sasa ina possess kuanzia chini, imekuwa ni changamoto. Maana yake nini?
Yeah.
Amini Duke Abuya ni mchezaji mzuri kama nyuma ana mtu na kama timu inamiliki mpira kupitia mtu ambaye yuko nyuma yake, kwa maana kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana pirika pirika nyingi, kosa utulivu.
Yes.
Naye makosa aliyokuwa nayo Duke Abuya na Mudathiri yanafanana, ya kupiga shot off target za bila maana, kupoteza pasi, sawa, kukaa na mpira sehemu ambayo achia bado akaganda nayo.
Okay.
Sasa kama timu inashambulia mobile, unaona kabisa na changamoto hiyo.
Yeah.
Kuna kila sababu ya kupata mtu mwingine ambaye atakayekuja kuswitch kwenye kiungo namba 6, lakini pia kwenye kiungo namba 8 ambaye atakuwa ni supplier wa kusupply mipira on time, kwamba sasa mpira huu ninao, ninahamisha uwanja kwa Azizi, ninahamisha uwanja kwa Max Nzengeli mpia.
Ndio. Kwa Max, yeah.
Na utakuja kuona mbali na mapungufu haya yote, kwa nini Max amekuwa man of the match kwangu mimi ni kutokana na uwajibikaji wake, mipango yote.
Yes.
Utaona timu kama haina mpira anakuja kusimama deep eneo ambayo yuko Duke Abuya.
Yeah.
Duke Abuya yuko juu, Unanipata vizuri?
Sana.
Anakuja kujua majukumu yake. Ndio akasema mshambuliaji mawinga katika dunia ya leo ni wakabaji.
Yeah. Yes. Okay.
Kama hawana mpira. Kama wana mpira ni washambuliaji ambao ni lazima watengeneze V-pass sahihi katika kuweza kushambulia wapate matokeo chanya.
Yes. Ndio.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Bwana Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu Tanzania nzima, umepata kusikia madini mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi tunafurahia bwana, ligi kuu inaendelea kuwa moto moto kweli kweli. Tusubiri kuona wekundu wa Msimbazi Simba na wao, je, watatupa mchezo bora kiasi gani? Nini hasa ambacho amekiandaa kwa ajili ya wanasimba kuelekea pia kwenye dabi ya Kariakoo? Mimi naitwa Cisco, nguvu kubwa hapa tulikuwa tunapewa na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Odon, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu. Kwa heri.